Maisha ya ubachela da, naona kama yameelekea kunishinda, na mpango nichukue jiko.
Wow, unataka kuoa?
Ndio. Ah, bana.
Ni jambo jema sana kusudi hata nikiwa napita namwita, oh, shemeji, umeandaa nini? Naingia napata chochote.
Unapata hata uji nini au vipi?
Jambo jema kweli.
Ni vyema, lakini sijui yule binti yule mizinguo, lakini
Binti yupi huyo?
Stella.
Stella? Stella wa Josephat?
Ndio huyo.
Wow. Upo poa. Ongea naye tu akikubali muweke ndani.
Jamaa ana msimamo.
Ndio inavyotakiwa. Mabinti ambao hawana msimamo na mtongoza siku hiyo hiyo anakukubalia, ndio mwisho wanaanza kusumbua.
Hata rafiki yangu huo ndio uamuzi niliochukua.
Kweli bwana, sasa ngoja nifikie hapa kwa shemeji. Najua baadaye tutaonana kijiweni.
Eti haina fresh mwanangu.
Poa, haina noma. Baadaye nitakucheki.
Au vipi?
Haina noma bwana.
Mimi nimcheke hapa shemeji yako mwanangu hapa da.
Poa poa.
Eh, shemeji.
Wow, shem.
Vipi?
Niambie shem lake.
Salama.
Uko poa?
Vipi, mbona mfuko?
Nataka niingie nioge hapa.
Eh, unaenda kuogea ziwani?
Eh, naingia ziwani.
Wewe umeona maji ya nyumbani machache.
Hapana. Mara moja mara moja huwa natoka naoga ziwani huko.
Ah, sasa si ungeanza ukanywa chai afu ndo uende ukaoge.
Eh. Sasa umeshaandaa tayari?
Chai tayari.
Poa shemeji, ngoja ninywe afu niende nioge.
Haya, haya poa.
Ndio maana nakupenda.
Jani! Jani!
Cha ukweli. Mimi naondoka Aini.
Mbona shemeji ametoka hapa sasa hivi ameenda kuoga, amepita hapa amekunywa na chai, ameniaga kuwa anaenda kuoga. Kwa sasa hivi tena unaniletea taarifa gani hizo Suzi?
Shemeji yako amekuta amekufa kwenye maji.
Suzi. Sitaji matani na wewe. Utani gani wewe unaniletea?
Daine, ninachokwambia ni ukweli. Naomba twende ukamuone. Aini.
Sawa, twende. Jeni, bado hujamaliza kutoa vyombo hapo mezani?
Abela, Namalizia.
Hebu njoo kwanza.
Sawa.
Milango umehakikisha yote umefunga?
Ndio dada.
Na watoto wamelala vizuri?
Ndio.
Mimi naenda kulala, sawa?
Sawa.
Na ukimaliza hapo kufanya kazi zako, na wewe uende ulale. Nasikia? Haya, usiku mwema.
Na wewe pia.